إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا فاسق. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mola subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kuliona hili Jumaa la mwisho katika mwaka huu wa 1446, ikiwa tupo katika kuhitimisha mwaka kama huu. Maudhui ya khutba yetu itakuwa ni wada'ul am, kuuaga mwaka. Taban mara nyingi tunashughulishwa na mwaka wa miladi na si sana Waislamu kufuatilia tarehe ya Hijri, na hii ama hili ni moja katika al-ghazwu al-fikri, vita vya kifikra ambavyo kwamba maadui wa Uislamu wamefaulu katika vita walivyotupiga sisi. Ikawa leo mtu tarehe yake, minasaba yake, kalenda ya minasaba yake ya mwaka ni ngumu kuijua. Alhaq subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia, inna fi khalqi al-layli wan-nahar wama fi as-samawati wal-ard la ayatin liqaumin yattaqun, hakika katika kuumba usiku na mchana na viliomo ndani ya mbingu na ardhi, la ayat, kuna ayat, kuna mazingatio, kuna ibra, kuna alama mbalimbali, lakini si kwa yoyote. Liqaumin yattaqun, kwa wale wenye kumcha Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika kupita masiku, katika kukimbia miezi, katika kukatika miaka, kuna masomo ambayo kwamba anatakana yapate muumini. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na Alimamu Tirmidhi na wengineo asema, la taqumu saatu, haitasimama kiyama, au min qiyami saa yataqaraba zaman. Katika alama za kusimama kiyama ni zama zikaribiane. Kisha akasema fatakunu sanatu kashahri, mwaka utakuwa kama mwezi. Wayakunu shahru kaljumuati, na mwezi utakuwa kama Ijumaa ama wiki afwan. Watakunu aljumuatu kalyaumi, na wiki itakuwa kama siku.
Wayakunu alyawmu kasaati, na siku itakuwa kama saa. Watakunu saatu kadharmati binnar, na katika riwaya nyingine kahtiraqi safa, na saa litakuwa ni kama kuungua jani, ule muda unaochukua kuungua jani ndio utakavyopita saa. Kwa hivyo akatueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kama hii kuwa katika alama za kiyama ni kukimbia zile zama, ikawa zama unaziona zinakwenda mbio sana. Juzi tu tulikuwa tunaukaribisha mwaka 1046, leo tunauaga. Masaa yanakimbia, masiku yanakatika, miaka inasonga. Lakini ni ibra ipi ambayo kwamba tunaipata mimi na wewe? Ni hali gani ambayo kwamba tunamalizia nao mwaka wetu? Hili ndo swala muhimu ambalo kwamba kila mmoja atakana jiulize. Alhaqu subhanahu wa ta'ala amejalia katika kuisha kwa mchana lile saa la mwisho kuna wakati wa kurudi kwake na kuleta adhkar za jioni ili ile siku iishe kwa uzuri. Lakini ukienda katika upande wa pili wa siku ambao kwamba ni usiku, utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale ambao kwamba wanamtaja katika usiku wa manane, wa bil ashari hum yastaghfirun. Katika wakati wa usiku wa manane wao wanakuwa ni wenye kumwomba msamaha Mola Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa usiku. Lakini ukiangalia katika mwisho wa wiki utaona katika sala mwisho ndani ya siku ya Ijumaa, lile saa ambalo kwamba ni la kabla ya magharibi, wengi katika maulama wanatuambia ndio saatul ijaba, ndio sala kutakabaliwa dua katika siku ya Ijumaa, ambapo kwamba linajulikana kama saatul Fatimia. Kwa nini? Ili mwisho wa wiki yetu huo utaisha katika hali nzuri. Ukija katika mwezi, ilikuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga mwanzo wa mwezi na mwisho wa mwezi. Kwa nini anamaliza mwezi wake kwa kufunga? Ili mwezi wake uishe katika hali nzuri. Ukija katika mwisho wa mwaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawachagua baadhi ya waja wake kutoka katika maeneo mbalimbali waende katika makawanja matukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada kubwa ya haji, ili iwe ni baraka kwa Waislamu wote ulimwenguni. Inapatikana mwisho wa mwaka. Na ukifuatilia hivi katika athari za mwisho mwisho wa ibada na mwisho mwisho wa zama na mambo, utaona mingi katika sharia ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwa hadithi anasema kuwa yule ambaye kwamba anaomba dua baada ya kuhitimisha Qur'ani, baada kumaliza mwisho nazungumzia yule anayeomba dua baada ya kuhitimisha Qur'ani, huwa kuna malaika 4000 wanaitikia amini ile dua yake. Kwa hivyo ukiangalia ahwal za mwisho siku zote ni ahwali nzito na muhimu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi yake, al-umuru bikhawatimiha, mambo huzingatiwa mwisho wake. Mambo huzingatiwa mwisho wake. Sasa ikiwa katika mwaka wetu huu tumebakisha siku 5 6 ili tumalize mwaka huu, swala liko hapa, tumejipanga vipi katika kuumaliza huu mwaka? Na siku zote tunakumbushana kuwa kasoro za mwanzo na katikati huzibwa na uzuri wa mwisho. Yani kukitokea mapungufu katika siku za mwanzo, kukitokea nuksani katika siku za katikati, ukifika mwisho ukautengeza ule mwisho wako, huwa unaziba zile kasoro za nyuma. Sasa vipi tunaumaliza mwaka kama huu? Ni yapi ambayo kwamba tumejiandaa nayo katika kadhia kama hii? Katika kukimbia zama na kukatika masiku na kupita miaka, watu wapo katika hali tatu, ama wanagawanyika makundi matatu. Kuna kundi ambalo kwamba Miaka inasonga na wapo katika ghafla, hawana habari. Unaisha mwaka, unaingia mwingine, yupo katika hali yake ile ile, hakuna mabadiliko. Na kuna kundi la pili ambalo kwamba miaka inasonga, siku zinakatika, na wanatambua hilo, na utasikia wakisema bana, siku zinakwenda mbio sana, umri unakwisha, lakini amesimama pale pale, hajachukua hatua ya kurekebisha masari yake na njia yake ya kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo amebaki kusema, lakini hakuna hatua yote ameichukua katika kuangalia ni lipi nitalifanya katika kutengeza huu umri wangu ambao kwamba unapotea. Mmoja katika mabwana akitaka kutoa somo alichukua noti ya $100 mbele ya hudhur, akainua akasema, nani anaitaka hii? Kila mmoja anaiona, alafu green paper inanawiri, kila mmoja anaiona hata kwa mbali. Nani anaitaka hii? Kila mmoja aliinua mkono kuonesha wote wanaitaka. Nani anaitaka? Karudia mara ya pili, kila mmoja anainua mkono. Aliinuka tu binti mmoja akaenda mpaka kwake, akaichukua mkononi mwake, akamwambia, chukueni somo kutoka na kitendo cha huyu binti. Kila mmoja amedhihirisha raghba ya kuwa anaitaka, lakini yeye peke yake ndo alochukua uamuzi wa hatua kuja kuifuata na kuichukua. Kwa hivyo haitoshi mtu kusema miaka inakatika, siku zinakwenda, alafu uko pale pale, hakuna chochote ambacho kwamba unakifanya katika venye kukukaribisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Chukua hatua. Lakini kuna kundi la tatu, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kundi la tatu ni wale ambao kwamba wanatambua na wanaedheka kutokamana na kupita masiku na kukatika miaka na zama kwenda haraka sana, lakini wanajitahidi kuimarisha nyakati zao kwa kufanya kila ambalo kwamba linawakaribisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuepusha na kila ambalo kwamba linaweka mbali na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ni makundi matatu, yapo yote. Jitahidi uwe katika hili la tatu kabla ya kufika kusema ya lait. Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia hizi zama na akatuonesha utukufu wake katika Al-Qur'an Al-Karim, bali akala viapo na kila sampuli ya zama. Huku tukaambiwa walfajr, Mola akaapa na alfajiri, kule akatuambia wadduha, na huku akatuambia walasri, viapo na zama mbalimbali. Allah al-Azim anapokula kiapo, hii ni kuonesha kuwa lile jambo ambalo kwamba anaapa nalo Mola Subhanahu wa Ta'ala ni adhimu na ni kubwa, kutuonesha thamani ya huu wakati, si wa kuuliwa. Manake wengine watakwambia bana, njoo tuue wakati. Unashangaa umefanya jarima gani na kosa lipi wakati huu mpaka ustahiki kuuliwa. Wakati si wa kuuliwa, wakati ni wa kuimarishwa. Abu Bakr ibn Ayyash katika mabwana wakubwa wa salaf radhiallahu anhu alikuwa akizungumzia zama za watu wao, akisikitishwa na hali yao, akisema lau sakata min ahadihim dirhamun, lau mmoja wao ataangusha dirham moja tu, asema la dhalla yawmahu yaqul, atabaki siku nzima anasema inna lillahi dhahaba dirham, anasema inna lillah, dirham yangu imepotea, siku nzima masaa 24, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Una nini? Umefiliwa? La, dhahaba dirhami, dirham yangu imepotea. Asema wa huwa yadhhabu umru, na yeye umri wake unakatika, miaka inasonga. Wala yaqul inna lillahi dhahaba umri, utamsikia kusema inna lillah, umri wangu umepotea, miaka 20, 30, 40, 50 katika umri wangu umepita, hakuna mazuri mengi ambayo kwamba nimeakadimisha. Kisha akasema walaqad kana lillahi aqwam, hakika watu Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na watu sawa sawa, yahfadhuna alawqat, wanahifadhi nyakati zao, wayuamirunaha bittaat, na kiziamirisha kwa kufanya taa. Sasa ikiwa watu wa zama zake karne 10 na miaka 1000 na iliyopita walikuwa hali yao ni hiyo, dirhamu moja iliyoanguka mtu anaitafuta siku nzima. Kefu bwana mkubwa Abu Bakr bin Ayyash angeona zama zetu na namna tulivyofitinika katika upande wa kwenda mbio kwa ajili ya kukusanya dunia, Na namna tulivyoyapa mgongo yale ambayo kwamba yenye kutukaribisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Angesema nini Abu Bakr ibn Ayyash katika kueleza zama kama hizi? Kwa hivyo mu'min ni yule ambaye kwamba anapata masomo la ayatin liqaumin yattaqun, anapata masomo katika kupita hizi zama na katika kukimbia haya masiku. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama katika hadithi yake ambayo kwamba ameipokea al-Imam At-Tabarani katika Al-Mu'jam Al-Kabir na al-Imam Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, na vile vile al-Imam Ibn Sunni katika Amalu al-Yawmi wal-Layla kutoka kwa Sayyiduna Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakuna saa ambalo kwamba watalijutia watu wa peponi kama saa ambalo kwamba limepita hawajamtaja Allah, hawajamtaja Mola ndani yake. Lile saa ambalo kwamba lilipita hawajamtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani yake. Jiulize ndugu yangu Muislamu, katika zama tunazoishi, haswa hizi ambazo kwamba tuko ndani yake, kuna saa linapita bila kumtaja mwanasiasa? Kuna saa linapita bila kutaja Irani na Israeli? Kuna saa linapita bila kuzungumzia wachezaji mpira? Alafu sasa jiulize na upande wa pili, kuna saa linapita bila kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mengi, masaa mingi yanapita bila kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunataja vingine kwa wingi kuliko kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tumeshughulishwa na vingi vya kidunia na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hili ndo ambalo kwamba watu watajutia. Angalia mizani unayotumia, na hili ndo somo kubwa. Masomo ni mingi, lakini somo kubwa ambalo kwamba tunataka tutoke nalo katika Jumaa hii ya mwisho katika huu mwaka, na iwe ni ufunguo wa kuleta mabadiliko katika mwaka unaokuja wa 1447. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, fakashafna anka ghita'ak fabasaruka al-yawma hadid. Tunaishi katika zama za fitna, zama za khidaa kama alivyoziita Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yusaddaqu fihi al-kadhib wa yukadhabu fihi as-sadiq. Mkweli anaitwa mwongo na mwongo anaitwa mkweli. Wa yu'tamanu fihi al-kha'in wa yukhawwanu fihi al-amin. Yule mwaminifu anaitwa khain na mwenye kufanya khiana ndo anaonekana ni mwaminifu. Yani ni zama ambazo kwamba inqalabat al-umuru ra'san ala aqiba, mambo yamekuwa kichwa chini na miguu juu. Siku hizi yule ambaye kwamba ndo mwenye kutia watu shule na mwenye kula pesa za watu kwa haramu ndo anaonekana mjanja. Mambo yamekuwa kinyume kabisa. Katika zama kama hizi, jambo muhimu linalohitajika ni kufungua macho. Kwa nini tunasema hivi? Tumewahi kuzungumzia katika jumaa za nyuma huko, tukazungumzia ukoloni wa kiakili na namna gani ulimwengu wa kimagharibi umefaulu katika kuziteka akili zetu. Katika ukoloni tulioko ndani yake, ama tuweza kusema ni ubudia, utumwa ambao kwamba tuko ndani yake, ni kile kizuizi ambacho kwamba kimewekwa katika macho yetu. Kuna zile baadhi ya darbini, sijui kama ziko siku hizi, zama za zamani zilikuwa, ama kamera hivi, mtoto anaweka jicho lake pale, kisha kila akibofa kuna picha anaiona. Akibofa anaona picha nyingine. Kwa hivyo maadamu ile kamera iko katika jicho lake, hawezi kuona isipokuwa msururu wa picha uliopangwa ndani ya kile chombo. Sisi kuna chombo ambacho kwamba kimewekwa katika macho yetu, hatuoni hakika ya mambo yaliyoko behind the scenes hatuyaoni, kwa sababu kuna kile ambacho kwamba kimewekwa mbele yetu kwa kupitia misalsali series tunazozitazama katika Ma TV, kwa kupitia filamu, kwa kupitia vyombo vya media, kwa kupitia social media, zote hizi ulimwengu wote huu wa kimagharibi umemiliki vyombo kama hivi, vikawa vinatupangia mimi na wewe na kutuonesha hichi ndo sawa na hichi sicho. Hata zile nadharia ambazo kwamba tumesomeshwa shule nyingi ni za kutoka ulimwengu wa kimagharibi. Wangapi leo wamesoma kuwa mwanadamu asili yake ni nyani? Si nadharia zasomeshwa katika mashule? Ni zetu ama za kutoka katika ulimwengu wa kimagharibi? Sasa mfano wa nadharia kama hizi zipo nyingi sana, na kama vile mwaka wa 2025 tumeona mingi katika mabadiliko kwenye huu ulimwengu, na mwaka wa 2026 tutaona mabadiliko makubwa zaidi. Ama wacha niseme hivi, kama vile mwaka 1446 Hijiria tumeona mabadiliko mingi katika huu ulimwengu na vurugu mbalimbali zilizotokea, mwaka unaofuatia 1447 tutaona mingi zaidi, na kila siku zikienda, illa walladhi ba'dahu sharrun min, Mtume anatuambia hakuna zama isipokuwa zilokuwa baada yake ni shari zaidi. Kwa hivyo fitan zitakuwa nyingi zaidi. Kuwa makini, fungua macho yako. Fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema tukaondoa kile kizuizi kilioko katika macho yako, Fabasaruka, macho yako, alyawma, leo, hadid. Maulama wa tafsiri wakifasiri neno hadid katika hii aya wanasema ay tara al-umura ala haqiqatiha, yale macho yanaona mambo kwa picha yake ya asili ya hakika. Mara nyingine mwanadamu anaweza kusema alikuwa sijaona vizuri kwa sababu natoka usingizini, macho hayajakaa sawa. Mwingine akakwambia silikuwa sijavaa miwani bado, sijaliona hili jambo vizuri. Kwa hivyo kuna vizuizi ambavyo kwamba vinamzuia mtu kuona uhakika wa jambo. Viko vingi hivi vimewekwa katika macho yetu. Kuwa macho. Alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri. Ngala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Kahf, ambayo kwamba ni sunna kuisoma leo siku ya Ijumaa, atuambia nini? Wale ambao kwamba alladhina kanat a'yunuhum, yalikuwa macho yao fi ghita'in, yalikuwa ndani ya chombo, ama yalikuwa ndani ya kizuizi. Wajua kuna kizuizi kiwe mbele na kuna kizuizi kimekuwa chombo, yale macho yanatiwa ndani kabisa. Hatari zaidi. Afadhali hii unaweza kuepusha hivi, lakini kumetiwa ndani hata kutoka inakuwa ni shida. Na hii ndo hali ambayo kwamba tumekuwa ndani yake sisi, ya macho yetu yametiwa ndani ya kile kizuizi, tuona yale yaliyomo ndani tu tulopangiwa na wale wanaoendesha ulimwengu katika zama za sasa. Kwa hivyo tuwe makini, kila mmoja ajaribu kutafuta miwani ya kuonesha uhakika. Nasema haya kwa nini? Kwa sababu umma umefarikiana leo katika mambo yanayojiri katika huu ulimwengu. Hivi sisi tunafaa kusapoti fulani ama tumsapoti fulani? Hivi vita vinavyoendelea leo, nani yuko katika usawa na nani yuko katika makosa? Je, ni dhehebu lipi ambalo kwamba kihakika ndo lenye kunusuru Aqsa? Watu wanaingia katika fitna. Kuna watu ambao kwamba wana ajenda zao za kisiasa wanazitimiza kwa kupitia jina la dini na jina la kunusuru kadhia za umma, lakini sisi kwa sababu picha tuliopewa juu ni kunusuru kadhia za umma, tunaingia wazima wazima, na hatari kubwa ni kuingia katika itikadi za wengine, ukajikuta umetoka katika itikadi yako ya Ahlu Sunnati wal Jamaa. Kwa hivyo kuwa makini, fungua macho yako, uwe makini, usiingie katika mtego wa sheitani katika hili. Fa idha hum mubsirun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'an Al-Karim, anaomba kwamba sheitani sema idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru, wakipatwa na taif kutoka kwa sheitani, kapatwa na kitu cha kuwapoteza katika sheitani, tadhakkaru, hukumbuka. Wakumbuka nini? Baadhi ya maulama wanasema kumbuka janna, wengine wanasema kumbuka sirat, wengine wanasema kumbuka kiyama. Almuhimu hukumbuka. Kisha faidhahum Mubsirun, kisha wanafungua macho. Ina maana macho alikuwa mfunga ama yana kizuizi, kisha anafungua macho, anaona mambo kihakika. Kwa hivyo shetani ametufunga macho, akatuingiza katika ulimwengu mchafu ili tusipate kuyafungua. Fungua macho yako, kuwa makini, usiingie katika mitego ya shetani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auhitimishe mwaka wetu huu kwa kheri. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwezeshe kubadilisha hali zetu na mwaka unaokuja uwe ni mwaka tofauti na huu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa anaweka tarehe ya Kiislamu alichagua munasaba wa hijra kama mwanzo wa mwaka wa Kiislamu. Hijra haikuwa Muharram, hijra ya Mtume ilikuwa Rabia, lakini Sayyidina Umar akaweka munasaba wa hijra iwe ndio munasaba wa mwaka wa Kiislamu. Maulama wanatuambia ili kupatikane hijra unapofika mwanzo wa mwaka, yani ukifika mwanzo wa mwaka hama makosa uliokuwa nayo katika mwaka uliopita, uende katika hali nzuri. Swala za jamaa zilikuwa zinakupita pita, hakikisha mwaka ujao unaziswali kwa jamaa msikitini kwa wakati wake. Kulikuwa na maasi fulani ambayo kwamba nafsi yako ilikuwa ya kushinda na shetani anakughuri, pige kofi nafsi yako, tupe kando shetani, ahame katika mwaka huu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah, atakabalia amali zetu tulizozikadimisha katika mwaka kama huu, tupe taufiki kufanya mingi katika miaka ijayo. Ajalie mwisho wa kilma chetu katika huu ulimwengu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mutahaqiqina biha sidqan wa ma'nan dhahiran wa batinan fi khairin wa lutfin wa afiyah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.